Now, the ongoing COVID-19 outbreak is causing disruptions to normal routines and requiring many people to isolate, particularly high-risk individuals like senior citizens. But those in slum areas such as Kibra in Nairobi have not been spared either, after the government issued stringent measures requiring people to stay at home and maintain good social distance. Dickens Luvanda brings us this report about a family in Kibra slums which has been affected and are now staring at hunger if coronavirus situation in the country worsens.
As the government insists on social distancing and staying at home as some of the measures to curb the spread of the coronavirus across the country, residents in slums are grappling with the idea that they could be disseminated by a coronavirus outbreak. In Nairobi's Kibra slums, a family of Dorothy is feeling the heat already. The wife and mother of 4 kids says coronavirus pandemic has greatly affected her already, barely a month after the first case was reported in the country.
Mambo imekuwa mambo mingi. Ukiangalia hii ugonjwa imetuathiri hata kwa ajili ya kukula. Unapata hiyo chakula vile mnapata ni chakula chenye aidha ulikuwa umesema ni ya kufikia kesho kutwa, lakini haiwezi fika.
She depends on menial jobs and the little money her husband brings home to fend for her family, but there is no more work after the government asked people to work from home. She's among the many people who their jobs require their physical presence.
Sasa hapo ndio matumaini imekwisha, kwa sababu hatujui kama wengine tutarudishwa ama itakuwa tu ni kibarua hivyo namna gani. Hapana. Sasa kama mimi hivi vile mimi naona kwa upande wangu hiyo kazi sina matumaini ya kurudi tena, kwa sababu huyo tajiri labda atabadilikia hapo, ama kuna mwingine naye ukienda pale anapata anakuambia, mimi sitaki kukaa kwa hii nchi yenu, mimi naenda nchi yetu. Unaona ni ngumu.
Although Kenya's economy enjoys the leading position in Eastern and Central Africa, 16.9% of the country's population lives below the poverty line. This severe poverty is mainly caused by an undiversified economy, government corruption, health problems, and water crisis. But currently, as the situation is, the deadly coronavirus pandemic can be defined as one of the major economic barriers that will in the long run affect every sector of the country, with the poor mwananchi, such as Dorothy and her family, feeling the pinch.
Kwa serikali kwa saa hii tunaomba tu serikali nayo isiweke sana mkazo wa kufunga vitu vingi. Unajua tena ikifunga vitu mingi watu wanaenda kuathirika. Sasa kitu yenye inaenda kuua watu ni njaa. Hata sio ugonjwa sasa. Sio ugonjwa wa corona. Itakuwa tu sasa ni njaa, kwa sababu kama mimi nitakaa kwa hii mlango, huyu jirani yangu akae kwa mlango, huyu mwingine akae kwa mlango, tusaidianaje? Hiyo chakula tutapata namna gani? Hata kama ni kidogo tutapataje?
For Dorothy, life in the city is not different from coronavirus itself. Things have just gotten worse, and she fears for her family, especially after the social distancing measure was effected. She says there's no way she can stay 1 meter apart from her children, putting in mind that at the end of the day, they will share their single-roomed house to beat the night, use the same bathroom and even share meals.
Vile utatenganisha mtoto wako ukaa na yeye akae huko na wewe ukae huko, tena hapo imekuwa ngumu. Sasa tumechukulia kama kawaida, tunaona tu wacha itembee, kama ni ugonjwa wacha tu itembee, kwa sababu sasa hatuna njia nyingine. Lakini tunaamini ya kwamba kama mimi upande wangu ninaamini hiyo kitu haiko. Kwa upande wangu naona hivyo. Kama tumezoeana na huyu, tumezoeana na huyu, tunakaa na wao. Watanitoroka namna gani wakae mita hiyo yenye wanakaa? Si unaona ni ngumu.
In Kibra, many homes have no running water, meaning advice about regular hand washing to curb coronavirus is challenging to follow. Families of 6, 7 or even 8 often live packed in one room, making self-isolation impossible. Toilets and bathrooms can be shared with hundreds of others. At one point during this interview, she likens coronavirus to what you believe. She says she believes that the virus will not affect her and her children, but she tries hard to adhere to some of the government's measures against the virus.
Imani inanijenga, inaniambia nyakati za mwisho zitakuwa hivyo. I do believe those things will happen. Hata baada ya hiyo kuna ingine labda inaweza kuja zaidi ya hiyo. Kwa hivyo mimi naamini sanitizer nitafanya, lakini najiuliza, je, na ya mapua nimefanya? Sijafanya. Si nimefanya mikono? Nimeosha mikono yangu iko sawa. Lakini nikienda kwa bafu, ile bafu naenda kuoga, ninaoga peke yangu. Si ni ya watu wengi. Sasa hiyo ni gani? Ndio naona hapo ni Mungu tu atatutetea. Yeah, hatutaepuka, lakini tutaomba tu Mungu kwa neema atufiche. Kwa sababu hii ni kitu kama imekuja ni ya hewa. Hii hewa yote watu wote tunapumua, wale wagonjwa na wale wasio wagonjwa tunapata. Sasa hapo ndio tunaona tu ni Mungu atatenda. Hata tukienda kwa hospitali dawa haitatusaidia. Dawa yenye iko ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kusimama kwa maombi. Mungu ndiye atatutetea.
Though the coronavirus pandemic was slow to reach Africa, the World Health Organization is now urging the continent to prepare for the worst, with the Tedros Adhanom, WHO's Director General, saying African countries need to wake up to the threat of coronavirus. Slum dwellers among Kenyans who have been largely hit following government's directive on coronavirus, and their major hope is that the government should be able to supply to them water, soap and sanitizers so that they can be able to beat this deadly monster. Dickens Luvanda, Hope TV Newswatch in Nairobi County.